Ningependa tumkaribishe mchungaji. Kwa hivyo ningependa tushangilie Yesu tunapomkaribisha mchungaji mchana wa leo.
Thank you. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tuweze kupigia praise and worship makofi mzuri. Thank you. God bless you so much. May we have our seats. Na leo nataka tuwe na church unusual. Church unusual itakuwa hivi. Can we switch off the lights kindly? Hizi taa nataka zizimwe zote. Na kama umeketi nyuma, songa, hata kama kwa hizi viti za mbele ambazo zimekaa hapa, songa. Ukizima hiyo utakuwa umezima TV. Na nataka TV iwe on. Hebu washa, wacha, wacha. Sawa. Hapo penye iko sawa. Amezima. Ni gani ambayo amezima? Ni gani? Ya TV ni gani? Ya hiyo ndio ya TV. Iko sawa. Asha. Good. Haya. Wale ambao mmeketi nyuma tafadhali kuja uketi hapa. Nataka uwe position ya kuwatch TV. Leo tunataka kuwatch TV. Ambia rafiki yako tunataka kuwatch TV. We want to have a movie. Hallelujah. I want to challenge you. Kama umeketi mbali penye huwezi ona hapa vizuri, position yourself to watch. There is something I want us to watch today before we hear the word of God. Na media wanapojiandaa, I want you to take lessons. I want you to have a 20 minutes, to be exact in 22 minutes. Ndio kwa sababu tumemaliza kabla ya saa 6 so that I can have some more time. Take notes of what you want to watch. Na baada ya hapo nitauliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Miriam, hapo na watch vizuri? Good. Sasa kwa TV, nani ameenda kwa sinema? Sisi tulikuwa tunaenda ile sinema ya, wacha hiyo yenye tulikuwa tunaenda kwa uwanja, alafu napigwa. My brother alichapwa, sio huyu, alichapwa na mayai ambayo imeoza. You remember those days? Ilikuwaga film kwa uwanja hivi, alafu mna watch. Nyinyi siku hizi mna TV kila mahali, you cannot tell that story. So kabla movie ya Ninja ijaanza, anasema alikuwa anafanya tararan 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 tang. Ready to go? Give us the movie.
Ah, Sammy, you're breaking my heart. We're all the circus you need, kid.
But they arrived. Tell me, Mr. Mendez.
Why not? Let's go.
Okay, boys, time to get me a date with the bearded lady. Who's with me?
Great riches, come, sit down. I tell you all about your fate. Great riches, come.
They're gonna come get you now. You are my little boy. I'm gonna get you if I can.
Come on in, ladies and gentlemen. We have the best freak show in town. Mr. Pete Robinson. We got the Limbless Band. Step right on in. Come on in, ladies and gentlemen. We got Baby Lulu, Mr. Pete Robinson, the Limbless Band. Come on in, ladies and gentlemen. Come on in. We have the best show in town. Come on in. Come on in. We have the best freak.
Not unlike a large heifer. She's a woman of extraordinary weight who has a peculiar appetite for whole chickens. Now, down this way. The painted man, whose world travels can be seen on every inch of his body from head to toe. And now, ladies and gentlemen, gather in. A perversion of nature. A man, if you could even call him that, whom God himself has turned his back upon. I give you the limb. Move along, kids. You better get a hold of yourself before the next show, Gimp.
Real nice, Will. Seems you changed your mind about joining one of them fancy shows. Huh?
What are you saying?
Don't you know nothing? That was Mendez. You just spit on the showman from the Butterfly Circus. Butterfly, butterfly. You kill me, Will. I'm hungry. I'm gonna get me some cotton candy.
A man, if you can call him that, whom God himself has turned his back upon. The limbless man.
Muy bien.
Boss, good morning.
Buenos dias.
Buenos dias indeed.
Delicious. It's going to be delicious.
Yes. May I have this dance? Thank you so much. Poppy.
Would you get my trunk? It's so heavy.
But it's easier for you because you're so strong. Ah! There's a dead man in the truck!
What? Well, now, look at this. This is wonderful. Come on over by the fire, warm up a bit, little man.
I'm Sammy. What's your name?
I'm Will.
Where's your arms and legs?
Sammy.
What, Mama? Is he gonna be in our circus now?
Maybe I will.
Hold on a minute. We don't have a sideshow here.
What do you mean? Every circus has one. People come from all over the place to see us.
And why do they come, Will?
But yours could be different.
No. There is nothing inspiring about a man's imperfections on display. See, Will, we're happier here. And you can stay as long as you like. But I do run a different show. And now, one of the greatest displays of human contortion ever seen. It is my pleasure to introduce Anna, Queen of the Air. And the strongest man you'll ever see. The master of the flying trapeze and the oldest performer in the air, Papi! Wow.
See you at the fairgrounds, 2 days only. Come on by, Butterfly Circus, 2 days only.
How do? My boy here would sure like to say hello to the strongest man in town.
Well, I'm Sugar Daddy's stronger, but I'd make a close second.
Wow. Are you in the show too, mister?
No, not exactly.
Oh.
We best be going now. Thank you kindly.
You bet.
Wow, did you see that, Dad? I'm gonna be the strongest man in the world someday. I'm gonna be just like that man. I'll lift anything I want.
If you can call him that, who God himself turned his back upon.
Stop it! Why would you say that?
Because you believe it. But if you could only see the beauty that can come from ashes.
George, wait, George! I'll blow you down, I swear I will!
It's your problem now. You're no good to me, so get out!
You're good enough for me, Dollface. Here you go.
But they're different from me.
Yes, you do have an advantage. The greater the struggle, the more glorious the triumph.
I can't find my caterpillar. Where is he?
He's right there. In the cocoon, see? He'll be fine. You won't even recognize him when he comes out.
Oh, wow.
Hey! Hey, George! Poppy! I need help to cross! Can anyone help me? Hey, George! Can you help me? Hey, where you going? What's the matter with you? Just gonna leave me here?
I think you'll manage.
What? I guess I'll just magically get up, huh?
Hey, George, Poppy, how's the water? Time for a swim.
Hey, Will, you coming in?
Hey, I think Will fell in!
Hey! Get the little George!
Will! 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 Will!
Look! Look! I can swim!
Eyes will witness this fine evening our bravest soul as he cheats death by ascending 50 feet into the air and leaping into this pool of water.
Let's go see what he has to say.
I want somebody to come here and take this mic and just tell me what he or she has seen and what he or she has learned.
Nataka mtu aje mahali hapa aje kutuambia ni nini ambacho ametazama na ni nini ambacho amejifunza.
Remember, I'm talking about it is possible.
Kumbuka anazungumzia kwamba inawezekana.
Ni mimi nilikuwa na watch peke yangu. It was so boring, eh? Eh? Malin, come. Wacha akuje hapa mbele. Tumpigie makofi anapokuja. There is something I want you to learn. Welcome. Tell us what you have learned.
Tuelezee ni nini ambacho amejifunza.
Okay, I'll say it in English.
Yes. Kuna mtafsiri hapa.
So from the clip, I've learned that so many times we've limited ourselves when it comes to doing things. Sometimes you limit yourself to a point that you can't even try to do something because you feel that you cannot do it. But from that clip, what I've learned is the moment that you take that one step and believe in yourself that you can, then it's possible that you can do it. So just to take you back to what we've watched. So that guy, other people were doing things, and for him, he was feeling that he cannot do it. I think at some point he was like, he said, "I'm not like them," because they could do things, and him, he was there because he thought that because of his condition, that he cannot do it. But from the moment that he took that step to do it or to try it, that's when he learned that it's possible, even in the condition that he's in, it's possible that he can do anything.
Amen.
Nadhani anazungumzia kwamba kutokana na video ambayo tumetazama, anasema kwamba wakati mwingi tunajizuilia sana kufanya mambo maana tumejiweka katika kile kiwango kwamba hatuwezi kufanya.
Amen.
Mtu yule katika ile video alikuwa anaona kwamba mambo ambayo wenzake wanafanya hawezi fanya, pengine kutokana na ile hali ambayo yuko ndani alikuwa anajiona kwamba hawezi. Lakini kutokana na video hiyo tunajifunza kwamba hata ingawa unaweza kuwa haufanani na wenzako, unaweza fanya kile ambacho wanafanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Any other person who has learned something different?
Yeyote yule ambaye amejifunza kitu, karibu.
Yes. Then tumpigie makofi anapokuja kutuambia kila amejifunza.
Karibu.
I think tukiwa kwa situations zingine We don't need sympathizers. Tunahitaji tu watu wa kutuambia kwamba we can make it even kama hakuna mtu wa kutuinua, wa kukubeba mkono. So the truth is, nimejifunza kwamba nikiwa kwa situation, kama utakuja kusympathize na mimi basi usikamu, kaa tu huko.
Oh, good. Yeah, I want us to interact. What have you learned? Hata nisiposoma haya the 7 keys tunaweza fanya next Sunday. Yes. Tumpigie makofi anapokuja. I want us to draw lessons from what you have just watched.
Nataka tujifunze jambo kutokana na kile ambacho tumetazama.
Praise God.
Amen.
Praise God again.
Amen.
Amen.
Najua mmeona watu wengi, lakini kwa hiyo clip mimi nimeona watu watatu. Three different people. Kuna wa kwanza huyu alikuwa mlemavu, then kuna huyu wa pili ambaye ikianza kuna alikuwa na mock kwa sababu ya ulemavu wake. But kuna mwingine ena alikuwa na encourage. Sasa inatufunza kumaanisha you should never give up. Kitu unaona unaweza fanya, we jaribu hadi ufikie hapo. Asante.
Amen. Amen. Thank you so much. Tumpigie makofi. I want us to draw those lessons. What have you learned? Yes, Innocent, come. Tumpigie makofi anapokuja.
Amen.
And as we talk, just note down those points.
Nakili chini mafunzo haya ambayo yanatolewa.
I think wazungu husema disability is not inability. Me have learned that kuna vitu katika maisha unaweza pungukiwa navyo, maybe kimaumbile, even money. But hiyo haimaanishi ya kwamba huwezi ukafanya something. Then number two, hii story may draw back to the Bible, 2 Kings chapter 7 from verse 4. Utasoma kuhusu those four leprous men walikuwa rejected. But they said tukikaa hapa tutakufa. Tukirudi kule tutakufa. Pia tukienda mbele tunaweza fanya namna gani tukakufa. But akasema maybe wanaweza tuonea huruma. So these guys began to walk, na walipofika katika kambi ya Syrian army, wanajeshi walikimbia. So it means that this man, umeona, alikuwa anataka kusaidiwa kuvuka, but he couldn't swim. Wakati wanakataa is when he tries. So God will always come when you begin to try. Kusema tu sina pesa is not enough. Kusema tu ya kwamba sina destiny helper is not enough. What are you doing? That's what this man is teaching us. And then as Ben has said ya kwamba you don't need sympathizers. Mimi nitakuambia you need rejectors. Unataka wale ambao wanakataa, because people who love you are dangerous. They can love you to an extent watakuzuia kufanya mambo ambayo ungefanya. So sometimes, like Anna, you need Peninnah. Asante.
Amen, amen, amen. Any other person who has learned something? Kumbe hatukuwa tunalala, si ndio?
Yeyote yule ambaye amejifunza kitu.
Kevo, come, tumpigie makofi anapokuja. Wote tutapeana. I want us to draw lessons and they'll help us.
Ninataka tujifunze mambo ambayo yatatusaidia.
Okay, kulingana na chenye mimi nimejifunza, kuna ile kitu tunaita don't look down upon others. Yaani hata venye Mungu alituumba kwa huu ulimwengu, alikuwa na sababu ya kukuweka hapa duniani. So hata kama wewe utaniona venye utaniona, utanichukia, utanifanya nini, lakini Mungu ako na sababu. Na sababu sasa ndio hiyo tumeiona hapo.
Amen. Tumpigie makofi. Mwingine ambaye amesoma kitu?
Bwana Isaac.
Yes, karibu. Gladi kuja, alafu Isaac. Kuja tu. I want us to draw lessons, and I know hii clip itaendelea kuring in our mind as we go to face the world.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kenye nimeona hata nimeshangaa. Kumbe unaweza anguka ndani ya maji na usurvive na usikufe. Mimi nilikuwa na imagine huyo mtu mlemavu atainukaje ndani ya maji? Atainukaje huko huko kwa maji huko ndani tena afanye hivi kichwa na asurvive. Unaona vile Mungu anafanya mambo ya maajabu. Mtu anaweza kukudharau aseme uwezi. Hata vile tunaonaga hao walevi tunawadharau, tunasema hawa ni walevi tu, hakuna kenye wanaweza fanya. Lakini sinye huyo mlevi ataokoka, hautaamini. Ni hayo tunambarikiwa.
Amen. Isaac, kuja, ulikuwa na kitu ya kusema. Na ukiwa hapo unataka hiyo clip, Watch tena na tena, wache kuwatch hiyo vitu za maandamano. Hiki tutakusaidia. Unione, nitakwambia mahali pa kuipata. Sawa sawa.
Okay, mimi nimejifunza kwa hali yeyote yenye uko ndani na unataka kufanya kitu, usiangalie around you, usiangalie watu wanakuona na usiangalie nini itafanyika. Wewe chukua hatua na usonge mbele.
Amen, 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 amen. Last three people. Yes, kuja, kuja, kuja.
Watu wa mwisho watatu.
Tumpigie makofi anapokuja. This is great. Kumbe hatukuwa tunalala, naona kumbe tumesoma kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Mi nimejifunza tu wakati alianguka kwa maji, aliitana, hakuna mtu huyo mtu alimuona kabisa na akaamua kumpita. Despite the fact kwa maisha unaweza kuwa unahitaji msaada wa mtu. Unaweza kumwita hata umlilie umwambie by this state nimefika haiwezekani, unaweza kunisaidia. Mwanadamu atakureject but Mungu. Unaona wale wengine walimkataa lakini alisaidika. Unaona aliinuka kwa maji lakini ilikuwa ni kwa uwepo wa Mungu. Naomba, asante.
Amen, amen. Na mimi nimejifunza, no wonder ama inafanyikaga kwa watu ambao wanatoka Nyalugunga. Wakati unakufa ndio unakuwa mtamu. Uliona wakikuja wakati alikuwa anaona ameenda chini. Eh? Si waliitana wote. Vile mnaitanaga mtu kama amekufa ndio mna jamaa alikuwa anataka 20 shillings hamkumpa. Wakati anapokufa mnachanga milioni 1 kwenda kukula kwa matanga. Umeona jamaa wakati alikuwa anaenda chini ndio sasa jamaa akaitana wote. Ehe. Na wakati alisema na swim hawakuamini, walichukua tena wakatupa yeye ndani. Nani amejifunza kitu kingine tofauti? Yes, Devi, kuja tuambie. Tumpigie makofi anapokuja. Welcome.
Thank you. Praise God. Mi kitu yenye nimejifunza pale, you should know your purpose and stand firm to your purpose. Praise God.
Amen. Sure. Very short and brief, eh? Ujue malengo yako na usimame kwa hayo malengo. Sawa sawa. Now, I want us to summarize.
Ninataka tumalizie.
Everyone that was created,
Kila yeyote yule ambaye aliumbwa.
you might be tall as me
Unaweza kuwa wewe ni mrefu kama mimi,
or as short as you.
pengine mfupi kama wewe.
You might be learned.
Unaweza kuwa umesoma,
You may not have learned.
unaweza kuwa pengine haujasoma.
Anything that you may look at
Kila kitu ambacho unaweza kuwa unakiangalia
that is speaking against you,
ambacho kinazungumza kinyume na wewe,
don't believe it.
usikiamini.
Don't believe the circumstances.
Usiamini ile hali ambayo uko ndani.
Believe the one who created you.
Amini yule ambaye alikuumba.
The Bible says, when God was creating
Biblia inasema wakati ambapo Mungu alikuwa akiumba
the plants
ile mimea
and even us human beings, he put a seed
na hata sisi wanadamu, aliwekeza mbegu
in each and every creature.
katika kila kitu ambacho aliumba, na hiyo mbegu
And that seed is able to keep you going.
inaweza kukuendeleza.
This man was armless,
Huyu jamaa alikuwa hana mikono,
and there is this man who took advantage of him.
na kuna yule ambaye alikuwa akimdhalalisha.
He took this man,
Alichukua yule mtu akampeleka katika
took him to circus to make money out of him.
ili akatengeneze pesa kutoka kwake.
And you remember what he used to say?
Nakumbuka kile ambacho alikuwa anapenda kusema,
Now I want to present to you a man who God has forgotten.
nataka kuwaleteeni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemsahau.
Every day, every day.
Kila siku, kila siku.
You might be in this place
Unaweza kuwa uko mahali hapa
and you think that God has forgotten you.
na unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau kwa sababu hauna kazi,
Just because you don't have a job. Just because you don't, You don't have food today.
Kwa sababu tu hauna chakula cha leo.
There is something that God put in your life.
Kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amewekeza katika maisha yako.
If only you can believe.
Iwapo tu utaamini.
This man who people looked at and they were laughing.
Huyu jamaa ambaye watu walikuwa wakimtazama na kucheka,
Even the time his destiny helper was coming,
hata wakati ambapo yule ambaye alikuwa msaidizi wake alipokuwa anakuja,
he looked at him and said, "You are wonderful."
alimtazama na kumwambia kwamba unapendeza.
That man never believed those words in the first place.
Hata mwenyewe ambaye alikuwa akielezewa hakuamini.
Uliona kila alimfanyia? He spat on his face.
Ulitazama, alimtemea mate.
I am here to tell you,
Niko mahali hapa kukuambia
you are most valuable person.
wewe ni wa dhamana.
You are very important person.
Wewe ni wa maana sana.
Hata kama utanitemea mate, you not believe what I'm saying.
Hautaamini kila ambacho nakuambia.
Even if you don't believe,
Hata kama hautaamini, ninataka kukuelezea wewe ni wa maana.
I want to tell you, you are very special. Before God, you are special.
Mbele ya Mwenyezi Mungu wewe ni wa maana.
God created you
Mwenyezi Mungu alikuumba na sababu.
with a purpose. It's not coincidence you're here.
Haikuwa tu kwa ajali uko mahali hapa.
You better believe
Ni bora wewe kuamini kile ambacho nakuelezea.
what I'm saying. With God, all things are possible.
Kwa Mungu kila kitu kinawezekana.
Now, I want you to note down 7 points.
Ninataka unakili chini mambo haya 7.
They will help you so that you can be able to know that with God, all things are possible.
Itakusaidia ili kwamba ukaweze kujua kwamba kukiwa na Mungu kila kitu kinawezekana.
If God created this man,
Iwapo Mungu alimuumba mtu huyu,
by the way, those who are scholars and you have watched movies and you have read books,
wale ambao mmesoma na mmetazama video mingi
you can identify with this guy.
mnaweza,
Mnamjua? He has even been in Kenya.
ni mhubiri pia,
Jamaa ambaye hana miguu, hana mikono. He's one of the richest guys around.
yeye ni tajiri.
He has been in Kenya several times. He has acted the movie ambao umewatch even leo. Lakini wewe mwenyewe hata tu kuact movie ya Papa Shirandula, you cannot. That is a story for another day.
Hiyo ni hadithi ya wakati mwingine.
Now, let's go together.
Sasa tuende pamoja.
7 keys to making the impossible become possible.
Funguo 7 ambazo zitafanya mambo ambayo yanaonekana hayawezekani kuwezekana.
In Luke chapter 1, verse 37,
Luka mstari wa kwanza mstari wa 37.
the Bible says, "For with God nothing shall be impossible."
Biblia inasema kwa Mungu hakuna mambo ambayo hayawezekani.
For with God nothing shall be impossible.
Kwa Mungu hakuna mambo ambayo hayawezekani.
In the eyes of God,
Katika macho ya Mungu kila kitu kinawezekana.
everything is possible. In the eyes of God, there is no poor person, there is no rich person.
Katika macho ya Mungu hakuna yule ambaye ni tajiri na yule ambaye ni maskini.
Before God, there is no those who are called dynasty and the hustlers.
Katika macho ya Mungu hakuna wale matajiri na wale ambao ni fukara.
Everything is possible, but it depends on these 7 things.
Kila kitu kinawezekana, lakini inategemea tu na mambo haya 7.
And as I will be talking about these 7 things,
Wakati ambapo tutakuwa tukizungumzia mambo haya 7,
I want you to relate to this movie that you have just watched.
ninataka uwe ukiwa unalinganisha na video ambayo tumetazama.
Number 1, very fast.
Nambari ya kwanza, ahadi.
Promise. To experience the impossible becoming possible, we must believe the promises of God.
Ili kwamba tukaamini kwamba yale ambayo hayawezekani yanawezekana, ni lazima tuamini ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alitupa.
God has given us promises
Mungu ametupa ahadi
from Genesis to Revelation.
kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo.
God has given us promises.
Mungu ametupa ahadi,
And they are not empty promises like our politicians give us.
na si ahadi tu za bure kama zile za wanasiasa.
By the way, I want you to look at me.
Ninataka unitazame.
Kenya today is a country that is much frustrated
Nchi yetu ya saizi ni nchi ambayo haieleweki.
because our president, when he was campaigning,
Wakati ambapo rais wetu alipokuwa akitafuta kura,
I remember he was saying,
ninakumbuka akisema hii,
nikiweka tu Biblia chini,
unga inashuka.
Unga itakuwa 70. And we believed it.
Tukamwamini.
And he also told us, this nation is for the hustlers.
Na alituambia kwamba hii nchi ni ya wale ambao ni wa maisha ya chini.
That's where I never believed, because I'm not a hustler.
Hapo ndipo sikuamini, maana mimi si wa chini.
But the majority who believe that they are hustlers, they knew now they have a government.
Lakini kwa wale ambao waliamini ni wa chini, walijua kwamba wako na serikali.
Those are false promises.
Hiyo ilikuwa ni ahadi ambazo ni za uongo.
Any politician, don't believe them.
Mwanasiasa yeyote usimwamini.
Wawe Kenya Kwanza ama wawe Azimio, don't believe any politician.
Kenya mwisho. Usiamini mwanasiasa yeyote.
Even if Azimio could have taken the seat,
Hata kama pande hiyo ingine ingekuwa katika serikali,
the internet free zone will not be there.
hata mambo ambayo walikuwa wanaahidi hayangekuwa.
But I want to tell you somebody, my brother, my sister,
Lakini nataka kukuambia jambo, ndugu yangu, dada yangu,
for the impossibility to become possible,
kwa yale ambayo hayawezekani kuwezekana,
God has packaged something called a promise.
Mungu amekuwekezea kitu katika ahadi.
And any promise that God has given,
Na katika kila ahadi ambayo Mwenyezi Mungu amepeana, ninataka kukueleza
I want to assure you. Kindly, can we take care of the children? Because it's now like circus here. They are moving all over. Things are not even working. I cannot even concentrate when I'm preaching. Can we just take care of our children kindly? The promises that we have
zile ahadi ambazo tuko nazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu,
from God, you better believe them.
unapaswa kuamini.
I want us to look at the scripture reference.
Ninataka tuangalie mstari kwa Biblia,
In the book of Numbers 23:19,
Hesabu 23:19.
the Bible says, God is not human that he should lie, nor a human being that he should change his mind.
Biblia inasema,
Does he speak and then not act? Does he promise and not fulfill?
Mwenyezi Mungu si mwanadamu ili akatudanganye, wala yeye si mwanadamu ili abadilishe mawazo yake kwetu. Je, anazungumza na kutotenda?
Friends, I want to tell you something.
Ninataka kuelezea.
God is even telling us in the scripture,
Mwenyezi Mungu anatueleza hata katika mstari huu, yeye si kama mwanadamu.
he is not like a human being. If he has promised, he will do it.
Iwapo ameahidi, ataitenda.
So the only thing I want to tell you, friends,
Kile ambacho nataka tu kuelezea rafiki,
go and look for those promises.
nenda ukatazame zile, ukatafute zile ahadi.
You see what we are doing today?
Unaona kile ambacho tunafanya sasa?
We have now gone to what we call mandamano. Do you know why we are mandamanoing? I don't know if there's such a thing like that.
Tumeenenda katika maandamano
Why? Because he promised and he has not fulfilled.
kwa sababu aliahidi na hajatekeleza ahadi zake.
We know what he promised.
Tunajua kile ambacho aliahidi.
We have kept what he has promised, but we are not seeing it.
Tuliweka kile ambacho aliahidi, lakini hatujakiona.
So I want to challenge you, friends.
Kwa hivyo nataka kuwatia changamoto.
Go and look for the promises of God.
Nenda ukatafute zile ahadi za Mungu.
Look for them in the scripture.
Tafuta zile ahadi katika mistari.
Hold God on those promises.
Shikilia Mungu katika hizo ahadi zake.
Because he's not a human being that he should lie.
Kwa maana yeye si mwanadamu ili kwamba akatudanganye.
Is there any promise you can locate in the scripture that God has said?
Je, kuna ahadi yoyote ambayo unaweza tafuta katika Biblia yako ambayo Mwenyezi Mungu amesema?
Take that promise.
Chukua ile ahadi.
Go to God with that promise.
Enenda kwa Mungu na ile ahadi.
The situation that is impossible
Ile hali ambayo unaona haiwezekani itawezekana kwa sababu ya ile ahadi.
will become possible because of that promise. What is this that God has promised you?
Je, ni nini ambacho Mwenyezi Mungu amekuahidi?
The promise of God to your life changes the impossibility to become possible.
Ahadi za Mungu katika maisha yako yanabadilisha yale mambo ambayo hayawezekani ili yakawezekane.
The problem with the church today,
Shida ambayo iko katika makanisa ya leo,
we know all the artists in Kenya and abroad.
tunajua wasanii wote ambao wanapatikana nchini na nje.
We know all kind of secular songs
Tunajua nyimbo zote za kidunia
because we are 24/7 on the social media.
kwa sababu tuko katika mitandao.
We are able to quote even some songs. I was surprised. Watu wanajuana mpaka wanajua nyimbo za Alikiba, sijui Alikubamba, sijui wakafanya nini. They know all those things.
Tunajua nyimbo hizi zote.
But any promise from the scripture, even one,
Lakini ahadi tu hata moja kutoka kwa Biblia hatujui.
they don't know. Let me ask this and don't answer.
Nataka kuuliza hii na ila usinijibu.
You who is looking at me,
Wewe ambaye unanitazama.
What is this one promise that God has? Give me the King James Version. Isaiah 55:11. I want us to move faster with you because of time. Biblia imekataa. Wacha nisome hapa. The Bible says, "So is my word that goes out from my mouth. It will not return to me empty, but will accomplish what I desire and achieve the purpose for which I send it for."
Ndivyo maneno ya kinywa changu ambayo yanatoka katika kinywa changu hayatarudi bure, bali yatatekeleza kile ambacho nilikusudia.
The words of God will not come out of his mouth empty and return to him. It must fulfill what it has been designed to do.
Maneno ya Mungu hayatatoka bure na kurudi bure, bali yatatekeleza kusudi lake.
And some of those words
Na baadhi ya maneno haya
are the promises that God has given you.
ni ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ametupa.
Friends, I want to tell you something.
Marafiki, nataka kuwaeleza,
Your life will become so easy
maisha yako yatakuwa rahisi sana
if you can hold God on his promises.
iwapo utashikilia Mungu na zile ahadi zake.
Your life will not be a struggle.
Maisha hayatakuwa ya kung'ang'ana, kwa maana Biblia inasema
Because the Bible says, "So shall my word be that goeth out of my mouth.
ndivyo vile maneno ya kinywa changu yanapoondoka
It shall not return unto me void,
hayatarudi bure,
but it shall accomplish that which I please."
bali yatatekeleza kile ambacho kinanipendeza.
So the challenge is, do you know any word from God?
Changamoto ni kwamba, je, unajua jambo lolote kutoka kwa Mungu?
Tunajua wale ambao wanaturoga wakati wanaamkanga asubuhi, unajua yule ambaye hajakupa madeni yako yote, but you don't know anything that God is speaking about your life.
Lakini hakuna jambo ambalo unajua kile Mungu anazungumza kwa maisha yako.
Wale ambao wanakusengenya unawajua wote, umeandika kwa kitabu. But anything that pertains to God, nothing, blackout.
Kile ambacho kinahusiana na Mungu hakuna kwa maisha yako kabisa.
So things will become impossible.
Kwa hivyo mambo yatakuwa kwamba hayawezekani,
But things will become possible to you if you know the promises of God.
bali mambo yatawezekana kwako iwapo utajua ahadi za Mungu.
Note down these other scriptures because of time.
Andika mstari huu chini.
Romans 4:17 to 21.
Warumi 4:17-21.
We are not going to read there because of time.
Hatusomi kwa sababu ya muda.
Number 2,
Pili,
the key that will open the promises of God, the key that will make things possible in your life. The first one we have said is what? So ukitoka hapa, go, I gave even a Bible. Go sit down and look in that Bible, all the promises that God has promised you.
Nenda katika Biblia yako ukatafute zile ahadi ambazo Mungu amekupa.
Write them down.
Ziandike chini na umwendee Mwenyezi Mungu.
Then face God. How will you face God?
Je, utamwendea aje Mwenyezi Mungu?
Key number 2, you will face God in prayer.
Nambari ya pili. Funguo ya pili ni maombi.
For you to tell God about the promises, you must pray.
Kwa wewe kueleza Mungu kuhusiana na ahadi zake lazima utaomba.
Stop this nonsense of sending people to pray for you.
Achana na huu upuzi wa kutuma watu wa kuombee.
Involve yourself in prayer.
Shiriki katika maombi pia wewe.
Prayer turns the impossible into possibilities.
Maombi yanageuza yale ambayo hayawezekani kuwezekana.
I want to give you Bible references.
Nataka kupa mstari katika Biblia.
Let's go to the book of James 5:16 through 18.
Yakobo 5:16 mpaka 18.
James 5:16 to 18 says this. Therefore, confess your sins to each other and pray for each other so that you may be healed. The prayer of a righteous man or a righteous person is powerful and effective.
Kwa hivyo mkakiri dhambi zenu miongoni mwenu na kuombeana, kwa maana maombi ya mwenye haki yana nguvu.
Prayer of a righteous person is powerful.
Maombi ya mwenye haki yana nguvu.
And the Bible continues to say this.
Biblia inaendelea kusema hii.
Elijah was human being, even as we are. He prayed earnestly that it could not rain, and it did not rain on the land for 3.5 years.
Elijah pia alikuwa mwanadamu kama sisi na aliomba bila kukoma ili kwamba mvua isinyeshe, na kwa hivyo mvua haikunyesha kwa miaka 3.
And the Bible says, again he prayed,
Na Biblia inasema pia aliomba tena,
and the heavens gave rain, and the earth produced its crops.
na mbingu zikapeana mvua na ardhi ikatoa mazao.
Prayer is a key to receiving your promises.
Kwa hivyo maombi ni funguo ya wewe kupokea ahadi zako.
Prayer makes impossibility to become possible.
Maombi yanafanya yale ambayo hayawezekani kuwezekana.
The Bible says, a fervent prayer of a righteous person is powerful and effective.
Biblia inasema maombi ya mwenye haki ni ya nguvu.
More powerful than the power you may think about.
Yana nguvu zaidi ya zile nguvu ambazo unafikiria.
We assume and belittle prayer.
Tunaona kwamba maombi hayawezi.
Friends, there is power in prayer.
Kuna nguvu katika maombi.
Learn to pray.
Jifunze kuomba.
And how do you pray?
Na je, utaomba kwa njia gani?
Pray the promises of God.
Omba zile ahadi za Mungu.
Things will start working.
Mambo yatafanya.
The Bible says Elijah was a man just like you and me.
Biblia inasema Elijah alikuwa tu mwanadamu kama wewe na mimi.
Hakukuwa tofauti. He was just an ordinary man.
Alikuwa tu mtu wa kawaida.
But he prayed and rain stopped.
Lakini aliomba na mvua ikasimama.
I like what the Bible says.
Ninapenda kile ambacho Biblia inasema.
He never stopped there.
Hakusimama tu mahali pale.
The Bible says, and again he prayed.
Na ikasema kwamba tena aliomba.
We have some people here who prayed
Kuna watu hapa ambao waliomba na wakasimamia mahali pale.
and they stopped there. I have come to tell you, again pray.
Nimekuja kuelezea, omba mara nyingine tena.
Tap the shoulder of your neighbor and say, pray again.
Mguze jirani yako mwambie omba tena.
I know you prayed, prayed again, pray again.
Ninajua uliomba ila omba tena.
Mwambie, tell them, you prayed.
Mwambie,
Let's say in English. Say, you prayed.
you prayed, pray again.
Pray again. Elijah prayed and he prayed again.
Elijah aliomba na aliomba mara nyingine tena.
Some of us, we pray, alafu tunasema, si tuliomba.
Wengine wetu tuliomba.
I'm talking to people from my, because I don't know, that's where I was born, so I don't have any other place. People from Nyalugunga. Ukipika ugali jioni saa 4 usiku ama saa 5 ukule, asubuhi utakula hiyo ugali? Naongea na watu wa Nyalugunga, siongee na ili watu wengine huko wanaweza kukula. Sisi watu wa Nyalugunga tutaikula. Tutasema ni nini? Obucheni, si ndio? That's Greek. Obucheni. So, how many hours has it taken to become obucheni?
Ni masaa mangapi ambayo ugali huu umechukua kuwa lala?
Uliipika saa 5 na ukakula, ukabakisha, ukaamuka saa 1. Imekuwa obucheni. Lakini asubuhi ukipika saa 4 na unaweza ikula saa 12, bado si bucheni. I don't know what happens. I just don't know that English there. I don't know. But I want to tell you something.
Nataka kuambia hii.
If you prayed,
Iwapo uliomba, omba mara nyingine tena.
pray again. Because kama nilipika hiyo ugali jana, sitakula hiyo, nitapika tena ingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Some of us, we stopped at those prayers that we prayed in the morning. Yes.
Wengine wetu tuliomba asubuhi tukakomea mahali pale.
Ikifika saa 6, pray again.
Omba tena.
Ikifika saa 10, pray again.
Omba tena.
Ikifika saa 3, pray again. Because Elijah was a man just like us.
Maana Elijah pia alikuwa mwanadamu kama sisi.
He prayed to stop some things.
Aliomba kusimamisha mambo mengine.
And he prayed also to release some things.
Na akaomba kuyaachilia mambo mengine.
Friends, there are things you need to pray to stop, and there are things you need to pray to restart.
Kuna mambo ambayo utaomba kuyasimamisha na kuna mambo ambayo utaomba kuyaanzisha.
No wonder the Bible says,
Ndio maana Biblia inasema
You have the power to bind and you have the power to release.
Uko na nguvu za kufunga na uko na nguvu za kufungua.
The power to bind and release is packaged in prayer.
Zile nguvu za kufunga na kufungua zimewekezwa katika maombi.
Show me a powerful man, I'll show you a praying man.
Nionyeshe mtu ambaye ana nguvu zaidi na nitakuonyesha yule ambaye anaomba.
Hivi vitu mnakimbianga hapa mnalia ati sijui upepo unakufukuzana na wewe. Hiyo ni sign ya kwamba you are prayerless. And the church never said amen. And the preacher continued preaching. I want to tell you something.
Nataka kuambia hii.
When you become a prayerful person,
Wakati ambapo unakuwa mtu wa kuomba,
the devil will not even have time to look at you.
shetani hatapata nafasi ya kukutazama.
Those things that seem impossible,
Vile vitu ambavyo vinaonekana kwamba haviwezekani,
to you they will become possible.
kwako itawezekana.
Let me tell you something.
Acha nikuambie hii.
Elijah, just because he was a man like you and me, never stopped him from praying.
Hata kama Elijah alikuwa mwanadamu kama wewe na mimi, haikumzuia kuomba.
Sometimes I wonder, church, I wonder sometimes.
Wakati mwingine nashangaa.
Mtu anaamka alafu anasema sitaenda kwa hiyo kanisa kwa sababu amenisema. Seriously? Are you coming to church because hutaki wakuseme or you are coming to pray?
Je, unakuja kanisani ili wasikuseme ama unakuja kuomba?
Si unakuja ile tukuseme. By the way, kama hujui unakuja kanisani tukuseme. Ukuja hapa lazima tutakusema. Ukae karibu na mimi alafu niambie ongea na jirani yako alafu nisikie harufu mbaya inatoka kwa mdomo, si tutakusema tu. Kama jamaa hakufanya hivyo. Ukuja umekaa na mimi na kwa sababu kuna hii baridi, wanaume tuko. Baridi iko ni June alafu na sweat na nasikia harufu ni kama umekaa karibu na, tutakusema tu. Hallelujah. If you come here, we'll talk about you.
Iwapo unakuja mahali hapa lazima utasemwa.
The most important thing, when you talk about me, I don't care because I talk about God.
Kile cha muhimu ni wakati ambapo unanizungumzia, sijali maana mimi namzungumzia Mungu.
God has given me the key to talk about him.
Mungu amenipa funguo ya kumzungumzia kwa kuabudu, kwa maombi.
In worship, in prayer, I should talk about him.
Ninapaswa kuzungumza kuhusiana na yeye.
I want to tell you something.
Nataka kuambia hii.
Don't be concerned about people who are talking about you.
Usishughulike na wale ambao wanakusema.
Talk about God.
Wewe zungumzia Mwenyezi Mungu.
Talk to God in prayer.
Ongea na Mungu katika maombi.
And you'll see things happen in your life.
Na utaona mambo yakifanyika kwa maisha yako.
Another key, writing down very fast.
Funguo ingine.
I give you a scripture references. You can read the book of Luke 18, 1 to 8.
Luka 1:18 1-8.
You read at your own time.
Utasoma kwa nafasi yako.
Key number 3
Funguo ya tatu
that will make it possible is praise.
ambayo itafanya iwezekane ni sifa.
Tap the shoulder of your neighbor, say praise.
Guza jirani yako mwambie sifa.
There is power in praising God.
Kuna nguvu katika kumsifu Mungu.
When you praise God, the impossible becomes possible.
Wakati ambapo unamsifu Mungu, yale ambayo hayawezekani yanawezekana.
Peradventure, if you get opportunity to meet the president of this country,
Iwapo utapewa fursa ya kukutana na rais wa nchi hii,
right now he's talking about finance bill. Let me tell you something.
acha niwaambie hii.
If God will give you the grace to meet him,
Iwapo Mungu atakupa neema ya kukutana na rais,
don't go and say nipe pesa.
usiende kumwambia nipatie pesa.
Atakuuliza we ni nani. But ukifika alafu mwambie mtukufu rais, hiyo finance bill ni mzuri sana. Na wewe hiyo nguo ambayo umevaa leo ni poa sana. Na salonist wako sijui ni nani, hata kama amenyoa nywele lakini unamwambia ni salonist. Mwambie na hizi viatu ulinunua wapi? My friend, even before you ask money, you'll get money.
Hata kabla hujaitisha pesa utapewa.
Utapewa. Hallelujah.
Amen.
If you learn the power that is in praise, it opens doors. Hallelujah.
Amen.
Wanaume mko hapa?
Kama uko hapa na uko na bibi, kuna vitu zingine utanyimwa, lakini ukienda ukianza kumsifu, hakuna kitu hautapewa. Unajua hata wakati mwingine wanaekanga chumvi mingi kukutesa tu kwa chakula. Hallelujah. Hata sikuwa nataka kwenda huko, lakini wacha tu niguzie kidogo. Sometimes they just do things intentionally.
Wakati mwingine wanafanya tu mambo kwa makusudi.
Kwa sababu kuna mahali pia ulimkanyaga, so mnakanyagana kiprofessionally. Mnakanyaga kiprofessional, hampigani, lakini kuna cold war kwa hiyo nyumba.
Vita chini ya maji.
The only way to overcome that war,
Njia tu ambayo utatokana na vita hivi,
learn to praise one another.
jifunze kusifu mwenzako.
Doors will open.
Milango itafunguliwa.
Ladies, are we here?
Yes.
Kila wakati ukichukua simu, the first thing ni kuanza kuuliza uko wapi? Uliacha mboga? Ulifanya nini? That's why sometimes wanakuja kwa nyumba saa 4 kama umelala. But the day you learn the power in praise,
Wakati ambapo utajifunza kuna nguvu katika sifa,
it unlocks doors.
inafungua milango.
When we call you in this church
Wakati ambapo tunakuita kanisani
and we say we want to worship and praise the Lord, it's not just because ni tradition in the churches.
na tunasema tunataka kuabudu na kusifu Mungu, si kwa sababu tu ni mazoea.
We are trying to align you
Tunajaribu tu kukuweka katika ile njia
in the line of making it possible.
ya kufanya kwamba mambo yawezekane.
Those things that you looked at and saw that they're impossible.
Yale mambo ambayo uliona kwamba hayawezekani, tunajaribu tu kuyageuza ili kwamba yakawezekane katika sifa.
We are just trying to configure you so that they can become possible through praise. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Huyo mdosi wako ulitaka ka promotion na amekunyima. Ulitaka leave na amekunyima. Usiende hapo kaanza kusema hata mimi atanijua ni mimi ni nani. Wengine wanakujanga hapa alafu ukishamaliza anakuambia watajua kwamba naombanga Mungu gani? Nitamwendea kwa mlima, achana na hizo vitu. Sometimes just go and praise that man. Hata kama amevaa shati ambayo haijapigwa pasi, mwambie hey. Na hata sisi wanaume tunaendanga pale, kuna ile deacon yetu, open air deacon. You know, you remember deacons? Deacons yetu inaitwanga open air. Iko kule mahali inaitwa Gikomba. Hata kama umeenda huko ukaokota na ukafanya hivi, unajua huko tunafanyanga hivi, alafu anasema ni sawa, hii inaniingia. Hata kama amevaa hiyo, learn to praise him.
Jifunze kumsifu.
There are doors that will open.
Kuna ile milango ambayo itafunguliwa.
Husbands, learn to praise your wives.
Waume mjifunze kusifu wake zenu.
Wangu naye ana demanding wakati mwingine. Atoke huko ameshukwa na amelipa hata 2,000 akashukwa. Alafu anaingia kwa nyumba. Kwanza anaendanga kwa Kalina, nauliza Kalina, nikoje? Alafu hiyo macho inaniangalia. Aulizi Kalina, ananiuliza mimi. Lakini anatumia tu Kalina.
Indirect.
Nikoje? The day you not praise her,
Ile siku ambayo atapokea hizo sifa.
usinifukuze kwa nyumba. The rest is history. So learn just to praise one another.
Jifunze tu kusifu.
Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
Hata mtu akikuja church, unajua kuna miracles zingine zitafanyika tu hapa. Nikipata tu hata Joel huko nyuma alafu nimwambie, hata kama hajajipaka mafuta, mwambie, ai, hiyo kipara yako ina shine. You know, nitanunuliwa tu soda. Learn to praise one another.
Jifunze kusifu yule ambaye uko naye.
Learn to praise God.
Jifunze kumsifu Mungu.
You will see miracles happen.
Utaona miujiza ikitendeka.
Read this verse. Unafikiri nasema tu yangu ya mdomo.
Soma mstari huu.
Acts of the Apostles chapter 16
Matendo ya Mitume 16.
from verse 25 and 26.
Mstari ni wa 25 hadi 26.
Listen to what the Bible says. After they had been severely flogged, they were thrown into the prison, and the jailer was commanded to guard them carefully. When he received these orders, he put them in the inner cell and fastened their feet in the stocks.
About the midnight, Paul and Silas were praying, singing hymns to God, and the other prisoners were listening to them. Suddenly, there was such a violent earthquake that the foundations of the prison were shaken. And at once, all the prison doors flew open, and everyone's chain came loose. It happened through praise.
Ilifanyika kupitia sifa.
There are some prisons that you are under.
Kuna zile jela ambazo tuko ndani.
When we learn to praise,
Wakati ambapo tutajifunza kusifu, mambo yatafanyika.
things will start happening. Na sisi shida yetu ni moja, wapendwa. Mungu atusaidie sana. Ukiwa flocked na shida na njaa na kukosa kazi, hiyo ndio itakuwa nyimbo ya kuimba kila siku. Unajua hata kuna watu wengine wameacha kuja church kwa sababu ati wanapitia mateso. That's the first time you should now learn to praise God.
Huo ndio wakati ambapo unapaswa kumsifu Mungu.
Learn to praise him.
Jifunze kumsifu.
Kuna watu wataonekana kanisani kama ni mazuri. Mwingine aliniambia kwamba unajua pastor, sasa siwezi enda church kama sijashukwa, sina pesa ya kushuka, sasa siwezi enda church. Mimi nimeamka asubuhi nikakunywa chai nikavaa nikasahau kutengeneza nywele. Ndio sababu nashikashika hivi ndio mujue tu imeharibika hapa. Sikutengeneza nikikuja, lakini haikunizuia kuja church. Lakini kuna watu wengine hata kama hana pesa ya nywele hawezi kuja kanisa. What are you trying to show God?
Je, unajaribu kumwonyesha Mungu nini?
Learn to praise God even in the difficult times.
Jifunze kumsifu Mungu hata katika nyakati ambazo ni ngumu.
Because through that,
Maana kupitia hiyo,
locked doors will open.
ile milango ambayo imefungwa itafunguliwa.
These prisoners,
Hawa ambao walikuwa wamefungwa,
Paul and Silas, they had all the reasons to complain.
Paulo na Sila, walikuwa na sababu zote za kulalamika.
Just like you have all the reasons to complain.
Jinsi ambavyo uko pia na sababu ya kulalamika.
Kwa nini sikai Runda na kaa Kawangware? You have all the reasons.
Uko na sababu zote za kulalamika.
Mungu amenisahau. Like the video you were watching.
Jinsi ambavyo tulitazama video ile.
This guy could have all the reason to say God has forgotten me. I can do nothing.
Jamaa huyu alikuwa na sababu za kusema kwamba Mungu amemsahau, hawezi fanya chochote.
But when we learn to praise God, when we learn to appreciate what God has given us,
Lakini wakati ambapo tunajifunza kumsifu, jinsi ambavyo tunaweza kudhamini kile ambacho Mungu ametupa, milango itafunguliwa.
doors will open. You can imagine this guy, by the time we were finishing to watch, he was the one now performing the circus. And people were praising him.
Mtu huyu ndiye aliyekuwa akifanya sarakasi.
Initially, he was there as a victim, but he turned his position to become somebody with value.
Na pale nyuma alikuwa ni kwamba hawezi, lakini alibadilisha nafasi yake kuweza, na alikuwa mtu wa dhamana.
Friends, I want to tell you, there is power in praise.
Nataka kuambia hii, kuna nguvu katika sifa.
Learn to praise God.
Jifunze kumsifu Mungu.
Learn to appreciate God.
Jifunze kushukuru kile ambacho umepewa.
Learn to exalt God in your problems.
Jifunze kumuinua Mungu katika hali zako za shida.
That will become the beginning of breakthroughs in your life.
Hiyo itakuwa ni mwanzo wa kufanikiwa katika maisha yako.
Note down this verse, Psalms 149, 6 to 9. It talks about praise also. Key number 4, positivity. Become positive.
Kuwezekana.
The guy in the movie, he was negative.
Yule mtu katika video alikuwa anaona haiwezekani.
He looked at his life.
Aliangalia maisha yake,
He looked at his condition.
akatazama hali yake,
And negative mind filled his mind.
na akawa na mawazo ambayo ni tofauti.
Just like you and me,
Jinsi ambavyo wewe na mimi
we have some mentality
tuko na zile akili
saying, I cannot do it.
za kusema kwamba hatuwezi kufanya,
I cannot, it's impossible.
haiwezekani.
As a church, we are saying, it is possible.
Kama kanisa tunasema kwamba inawezekana, inawezekana, inawezekana.
It is possible. It is possible. And I'm saying it is possible.
Na ninasema kwamba inawezekana.
Change your mental perception.
Badilisha ile taswira ambayo iko katika akili zako.
In the book of Mark chapter 11,
Marko 11:24.
verse 24, I'll read only that verse. Therefore I tell you, whatever you ask in my name, you ask in prayer, believe you have received it, and it will be yours.
Kwa hivyo ninawaambieni chochote kile ambacho mtaitisha katika maombi, amini kwamba nitawapa.
Whatever you ask in prayer,
Kile ambacho utaitisha katika maombi, amini ili kwamba umepokea.
believe that you have received it. Change.
Badilika.
Become positive.
Kuwa mtu wa kuona inawezekana.
Unajua, friends, unajua kuna watu wanakujanga hapa church, tukisema tuombe, wanafunika macho. Tukisema kwamba tuombe, wanaomba, lakini hawaamini hata hiyo maombi wanaomba. Guza mwenzako muulize, ni wewe? Yaani umekuja church mpaka unaomba, lakini hauamini hayo maombi ambayo unaomba. Ni wewe? Kama ni wewe hapo, wewe ni mrogi, unaturoga. Believe what God has said.
Amini kile ambacho Mungu amesema.
Become positive.
Kuwa mtu wa kufikiri kwamba inawezekana.
Like one thing you cannot persuade me otherwise.
Kuna kitu ambacho hauwezi nibadilisha.
True Light Christian Assembly Kenya is a mega church. That one I know.
Kanisa hili ni kubwa.
You cannot convince me otherwise. Hata nikikuja siku moja hapa nipate hata bibi yangu hajakuja church na watoto, nimekuja peke yangu. I believe I cannot be persuaded otherwise. Number two, I am persuaded
Ninashawishika
that the God who called me, he is well able to take care of me.
yule Mungu ambaye aliniita anaweza kunilinda.
You cannot convince me otherwise.
Hawezi nishawishi kinyume.
Kuna mtu anapiga tu magoti hapa vizuri, anaomba Mungu, Mungu naomba kwa njia zako mwenyewe, kwa miujiza yako Baba nisaidie nikapate school fees. Baba nisaidie nikapate kodi ya nyumba. Alafu akishamaliza akitoka akikutana naye anasema, hey, hata sijui kama leo nyumba nitalipa. That's how we are.
Ndivyo tulivyo.
We don't believe what we are even praying for.
Hatuamini hata kile ambacho tunaomba.
Tap the shoulder of your neighbor, say, better believe.
Mguze jirani yako mwambie ni bora wewe kuamini.
Just better believe it.
Ni bora wewe kuamini.
Mimi wapendwa, nimeng'ang'ana na hii maisha, nimefika mahali nikasema if God has said, I better believe what God has said.
Iwapo Mwenyezi Mungu amesema, ni bora mimi kuamini kile ambacho amesema.
Hii vitu zingine zitanisumbua akili bure. Nikuulize swali. Wewe ambao unasema ni mjuaji, wewe ambao unajifanya mjuaji, inua mkono ukijua uko na nywele ngapi kwa kichwa yako. Kajua, niambie wewe mjuaji uko na nywele ngapi? Mjuaji, ni lini utakufa? If you cannot answer those simple questions,
Iwapo hauwezi jibu maswali haya rahisi,
si uachie tu Mungu. Just allow God to move.
ruhusu tu Mwenyezi Mungu akatende.
Become positive.
Kuwa mtu wa kufikiria inawezekana.
The Bible says, therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received,
Biblia inasema, kwa hivyo ninawaambieni, kile ambacho mtaomba, amini kwamba mshapokea na kitakuwa yenu.
and it will become yours. Very simple. It will become yours.
Rahisi. Itakuwa yenu.
Whatever you ask in prayer, it's very specific.
Kile ambacho mna
Outside prayer, it may not be yours.
nje ya maombi inaweza kuwa si yako, lakini inapaswa kuwa katika maombi.
But it must be in prayer. Can I give you another one, or we stop there because of time? Once you believe it,
Iwapo utaamini,
number 5, proclaim it. Itangaze, nena. Hallelujah.
inene, itangaze. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Whatever you believe, proclaim it.
Kile ambacho unaamini kitangaze.
Proverbs 18:21. The Bible says, the tongue has the power of life and death, and those who love it will eat the fruits thereof.
Ulimi una nguvu ya maisha na kifo, na wale ambao waupendao watakula matunda yake.
What are you proclaiming?
Je, ni nini ambacho unatangaza?
Is a key to possibilities or impossibilities.
Ni funguo wa kuwezekana au kutowezekana.
My friends, kuanzia asubuhi kama unaanza kusema kwamba mimi hii kazi sioni kama nitafaulu, hii kazi ni kama imenilemea, hii kazi sioni kama nitaendelea nayo, hii kazi sijui inanifanyaje, by evening hiyo kazi haitakuwa yako. Change the way you talk.
Badilisha jinsi ambavyo unazungumza.
Change the way you proclaim things.
Badilisha jinsi ambavyo unayatangaza mambo.
Unajua kuna hizi ndoa ambazo tuko ndani, wengine tume create ndoa mbaya wenyewe by what we say. Ukiamka asubuhi uangalie yule ambao ulioa ama uliolewa kwake, alafu unaona kwamba yeye ni nyani. My friend, kufika saa 9 atakuwa nyani. Am I talking to somebody?
Je, nazungumza na mtu?
There is power in
Kuna nguvu katika ulimi.
the tongue. And those who love, they eat the fruit thereof.
Na kwa wale waupendao watakula matunda yake.
My wife amenisaidia hii sana. Ukikuja kwetu alafu anze kusema mimi ni maskini ampua, atakukemea. Nilikuwa nasema sasa mimi sina kakitu. Anasema no, it's not that hauna. Uko tu nini? Umepungukiwa. Unasemanga nini? You are broke. You are temporarily broke. You are temporarily broke. It's not that you don't have. You are just temporal. Praise be to God. Whatever you say,
Kile ambacho unanena,
God takes it
Mwenyezi Mungu anakichukua na anakifanyia kazi.
and works on it. Can I surprise you?
Nikushangaze.
Listen to this.
Sikiza hii.
How did the world come to existence?
Je, ulimwengu ulipatikana kwa njia gani?
God said, let there be.
Mwenyezi Mungu alisema wacha na iwe, na ikawa,
And it became by the power of the tongue.
katika nguvu ya ulimi.
So if you speak
Kwa hivyo iwapo utazungumza kwamba niko nayo, utakuwa nayo.
that you have, you'll have it. If you speak and say it is possible,
Iwapo utanena kwamba inawezekana, itawezekana.
it will become possible. But if you speak and say hii haiwezekani,
Iwapo utanena kwamba haiwezekani,
haitawezekana.
haitawezekana.
Wapendwa ambao mko hapa, ukianza kusema kwamba maisha ni magumu, God will make sure maisha ya
Kwa magumu.
Am I talking to somebody? Ukianza kusema maisha ni magumu, God will make sure maisha ni nini?
Magumu.
Ukisema kwamba maisha it is possible, God will make sure maisha imekuwa nini?
Yanawezekana.
What are you speaking?
Je, nini ambayo unazungumza?
Si leo uende kwa kazi yako, hata kama watu watakuita kwamba wewe ni mrogi, enda kwa kazi yako. Kama ni kazi yako ni ya kompyuta, enda ushike hiyo kompyuta, then speak things. Kama kazi yako ni kama shidogo kwa saloon, enda kwa hiyo saloon, shika mlango huko.
Nena maneno.
Hata ukisema kwamba wewe ni mchawi, shika huku na ushika huku, alafu speak things.
Nena maneno.
I'm waiting for that time my wife atakuja nishike, alafu I speak things. You know, that's how we should be able to proclaim things.
Ndivyo tunapaswa kunena.
Hallelujah.
Amen.
Proclaim it.
Tangaza.
Declare it.
Tangaza.
And it will come to existence.
Na itakuja kutendeka.
Unajua siku hizi tunang'ang'ana wamama, Mungu atusamee sana. Tunaangalianga these beautiful daughters and sons around. Unaanza kuona monkey, unaona swara, unaweza kuona ng'ombe, alafu unaanza kuita na hii ni ng'ombe, sijui ilizaliwa na nani. Ng'ombe inazaliwanga tu na ng'ombe, haiwezi zaliwa na mtu mwingine. So I want to tell you, speak good things.
Nena maneno mazuri.
Hallelujah.
Amen.
Speak good things.
Nena mambo mazuri.
Hiyo biashara yako inenee mambo mazuri. Wewe unaamka asubuhi, like Kevo sasa, unaamka asubuhi, ndio nataka kwenda kazi yako, nashika hiyo motorbike alafu naanza kusema hii kitu hata leo, leo sioni. Utaona nini? Na umeshasema leo hauoni.
Utaona.
Msichana unaanza kusema ai, na siku hizi mabwana wako kweli. Utaifanya prayer item hapa forever. Mabwana hawatakuja. Tap the shoulder of your neighbor, say, now I know.
Mguze jirani yako mwambie najua.
Proclaim it.
Tangaza.
There is power in the tongue.
Kuna nguvu katika ulimi.
For your information, we have talked about prayer. Prayer comes through proclamation.
Kwa taarifa yako tumezungumzia kuhusu maombi. Maombi yanatokana na kutangaza.
Speak it out.
Yanene.
Hata kama mtoto wako anapata 20 out of 100, ukianza kusema huyu ni mjinga wa aina gani, my friend, ni mjinga wa aina hivi unaona. But if you start speaking life, you will make it. You are a conqueror.
Iwapo utanena kwamba
You are more than a conqueror. You are a bright kid. You are the head but not the tail. Speak those words.
Iwapo utamnenea mambo ambayo ni mazuri, inawezekana.
But start talking about na hiki nakyo sijui hata kilitoka wapi, si ndio? Anafanana tu kama baba yake. Afanani kama wewe sasa. You are relenting. That thing will become possible if you speak it.
Kile ambacho unazungumzia kitawezekana iwapo utakinena.
Wangapi hapo wangependa kuwa na nyumba? Wacha ile uko nayo. Mimi hata niko nayo lakini hata siipendi, nataka nyumba. Wangapi anataka? Just start speaking it.
Amen.
I'm giving you the secret. Start speaking it.
Amen.
Like sasa tumeanza kuongea na mama tukiwaambia Mungu kwamba watoto wetu, unajua sisi ni foreigners Nairobi. Lakini watoto wetu si foreigners, au ni citizen wa Nairobi. Tukiwapeleka Nyaligunga mambo ni mbaya, kwa sababu hata lugha ya Nyaligunga hawezi ongea. Ukiongea alafu juzi nilikuwa tunaongea na kadogo kanaanza kuniangalia kanacheka. Na mimi I'm very serious. But yeye anaona ni kama circus because si wa hiyo lugha. So tukaanza kusema kwamba hata kabla lakini naona imeanza nywele nyeupe imeanzia huku chini. Kabla haijafika huku juu lazima tuwe na nini? Na nyumba tu, ili tuachie hawa watu hapa. Kwa sababu tukiwapeleka huko tunaenda kuwatesa bure. So tumeanza kuongea kwamba kwa sababu wamezaliwa hapa, wacha tuachie mali hapa. So we are speaking a house, we are speaking a home in Nairobi, so that sisi tukiretire Nyaligunga wao wabaki hapa. We are speaking it and it will come to existence.
Tunainena na itakuja kutendeka.
Am I talking to somebody? What do you want? Speak it out.
Je, ni nini ambacho unataka kinene?
Hallelujah.
Hallelujah.
In prayer, speak it.
Katika maombi kinene.
Make a declaration before the Lord.
Tangaze mbele ya Mwenyezi Mungu.
Huyo bwana yako ni mbaya kwa sababu unaongea mabaya kumhusu. Huyo bibi yako ni mbaya kwa sababu unaongea mabaya kumhusu. Turn what you speak and it will become possible.
Badilisha kile ambacho unazungumza na itawezekana.
Because of time, let me just mention number 6 and 7.
Kwa sababu ya muda, wacha tu nitaje nambari 7 na 6 kwa wale ambao wanaandika.
For those who are writing. Number 6 talks about purity. Number 7 talks about patience.
Usafi na subira.
Scriptures, you can read Hebrews 10:35 to 36.
Waebrania 10:35 na 36.
Then Hebrews 6:12 to 15.
Waebrania 6:12 na 15.
I'm not going to elaborate on that
Sitaenenda zaidi kwa hayo
because you have been sitting for long.
sababu tumekuwa tukiketi kwa muda mrefu.
I want us to stand on our feet.
Nataka tusimame kwa miguu yetu.
And as you stand,
Na jinsi ambavyo unasimama,
remember I'm talking about it is possible.
kumbuka nazungumzia kwamba inawezekana.
We have watched a clip and saw this lame person, limpless, making it in life.
Tumeona kwamba yule mlemavu aliweza kuyafanya yale ambayo alitaka kufanya.
I've given you the 7 keys of turning the impossibilities into possibilities.
Nimewapa funguo 7 ya kubadilisha mambo ambayo hayawezekani ili ikawezekane.
As you bow down your head,
Jinsi ambavyo utainamisha kichwa chako.
I don't want to make an altar call right now. I don't want to make an altar call.
Sitaki kutengeneza madhabahu wakati huu.
But I want you to bow down your head
Lakini nataka uinamishe kichwa chako
and look at things that were seems to be impossible in your life.
Na uangalie yale mambo ambayo unaona kwamba hayawezekani kwa maisha yako.
Prayerfully, I want you to start saying, I'll make it.
Kwa njia ya maombi nataka ukaseme kwamba nitafanya.
I want you to start seeing the impossibility becoming possible through prayer, through praise, through proclamation, through patience, through purity.
Ninataka ukaone mambo haya yakiwa yanawezekana kupitia kwa maombi, kupitia kwa subira.
All those things that we have mentioned.
Yale mambo yote ambayo tumezungumzia.
Open your mouth and start speaking them now.
Fungua kinywa chako ukayatangaze wakati huu.
If you have been believing God for your children to go to school,
Iwapo umekuwa ukimwamini Mungu watoto wako watasoma,
but you are looking at the surrounding and seeing impossibilities, God is saying it is possible.
na unaona mazingira kwamba hayawezekani, Mwenyezi Mungu anasema kwamba inawezekana.
If you have been trusting God to get something, but you have been looking around and saying it cannot work for me, but it can work for other people, I want you to start praying and telling God, Father, I believe now it is possible.
Iwapo umekuwa ukimwamini Mungu kupata kitu, lakini umekuwa ukiangalia kando yako na kusema haiwezekani, lakini inawezekana kwa watu wengine. Nataka uombe na kusema kwamba Mwenyezi Mungu, ninaamini kwamba inawezekana.
I know my children will turn.
Ninajua kwamba watoto wangu watasoma.
I know my husband will change.
Ninajua mume wangu atabadilika.
I know I'll get this money.
Ninajua nitapata pesa hizi.
I know I'll get this job.
Ninajua nitapata kazi hii.
I know I'll get this wife.
Ninajua nitapata mke huyu katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, whatever that was impossible, I want you to start speaking in them now.
Kile kitu ambacho hakiwezekani katika jina la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Because all things are possible to those that believe.
Kwa sababu mambo yote yanawezekana kwa wale ambao wanaamini, kwa wale ambao wanaamini.
To those that believe. Believe God. Believe the word of God.
Mwenyezi Mungu ni kwa ajili ya wema wako.
Speak that word in your life.
Asante ni kwa ajili ya nguvu zako Mfalme wa Israeli.
Take the promises of God.
Najua kwamba katika ahadi zako umetuahidi kwamba inawezekana.
Go before the Lord with that promise. Claim them in the mighty name of Jesus.
Baba, tunajua kwamba kila jambo linawezekana katika jina la Yesu Kristo.
Claim them in the mighty name of Jesus. Claim them in the mighty name of Jesus.
Ninajua kwamba
Because all things are possible to those that believe. Father God, I bless your holy name. I worship you, my Father. I know it's possible, Jehovah. I believe your word, oh Jehovah. I believe your promises, oh my Father. I praise you because I know it is possible with me. I'll make it in this city. I'll make it in this city. I'll not go back, oh God, empty-handed, oh Jehovah.
Kwamba yanawezekana.
I'll make it in this ministry. I'm not going back, oh my Father, empty-handed, oh Jehovah.
Tumaini kwamba tunapokuja mjini tutabarikiwa, tukirudi mashambani tutabarikiwa.
I praise you, Jehovah, because I know all things are possible to me that I'm believing, oh Lord.
Baba, ninaomba kwamba katika madhabahu haya asubuhi ya leo kwamba kila jambo linawezekana kwa mimi ambaye ninaamini Mfalme.
Make it possible in my life.
Ninajua kwamba unaenda kutenda mambo ambayo yanawezekana.
Make it work in my life, oh God. Make my marriage work in the name of the Lord.
Jehova Nisi, ninajua kwamba unaenda kufanya maisha yangu yakawe sawa.
Make my children, oh my Father, succeed in the mighty name of Jesus Christ, oh Lord.
Ninajua kwamba Mungu wangu unaenda kufanya kila kitu masomo yao.
I believe your word, oh Jehovah.
Ninajua kwamba Mungu wangu unaenda kufanya kila kitu kwa kazi zao.
I take you, my Father, at your word, oh Jehovah.
Ninajua kwamba kazi yangu itabarikiwa Baba.
I take you, Jehovah, at your word, oh my Father, because I know it is possible.
Ninajua kwamba Mungu wangu kazi yangu itabarikiwa Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Asante inawezekana.
It is possible. It is possible. I want you to lift up your hands before the Lord and just make a declaration.
Nataka tuinue mikono yetu.
Just say it is possible.
Nataka tutangaze.
Just say it is possible.
Tangaza kwamba inawezekana. Tangaza tu inawezekana.
Just say it is possible. Make that noise.
Tangaza kwamba inawezekana.
Make it a loud declaration. Make a loud declaration. Tell God it's possible.
Inawezekana.
It is possible.
Inawezekana. It is possible.
It is possible, Father.
It is possible.
It is possible.
It is possible.
I believe it, oh God.
In the mighty name of Jesus.
I receive it, oh Lord.
It is possible.
I know it's possible.
It is possible in the mighty name of Jesus.
I take it, oh God, at your word.
You're going to receive the promises because it is possible with you, Father.
In the mighty name of Jesus Christ, oh Lord. Baba, nasema ni asante.
Thank you, Jesus. Asante ni kwa ajili ya wema wako.
Inawezekana Jehova.
Asante Mfalme ni kwa ajili ya nguvu zako.
Inawezekana ya kwamba watoto wangu wanasoma.
Inawezekana kwa yale ambayo tuliona hayawezekani.
Inawezekana ya kwamba Baba ndoa yangu itasimama.
Mfalme, leo hii ninajua kwamba yanaenda kuwezekana. Kazi zetu zitafanikiwa, jamii zetu zitainuliwa, kanisa hili litainuliwa Mfalme, maana lolote ambalo umeanzisha Bwana, ninajua kwamba utalikamilisha.
Inawezekana Mungu nikatende wewe kazi. Baba, unafungua milango ambayo ilionekana haiwezekani. Yes, oh Lord, I bless you, I bless you, I bless you. Oh, I praise you.
Sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu.
May I hear somebody to praise the Lord.
Asante ni kwa ajili ya wema wako, asante ni kwa ajili ya nguvu zako, asante ni kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa, asante ni kwa ajili ya fursa hii Mfalme, asante ni kwa ajili ya mafundisho haya Mfalme, ya kwamba tunatangaza inawezekana, inawezekana kwa nguvu zako, inawezekana kwa mkono wako Mfalme, inawezekana kwa uwezo wako Jehova.
Just praise the Lord. Just praise the Lord. Just praise the Lord. Yes, praise the Lord. Give a clap offering to the Lord. Give a clap offering to the Lord. Yes, yes, yes. Make a joyful noise to the Lord. It is possible, Jehovah. It is possible, Lord. It is possible. Ribakata laboza. We believe it, we believe it, we believe it, oh Lord. Asante Jehovah, kwa sababu umetenda katika jina la Yesu Kristo.
Pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Mungu. Asante ni kwa ajili ya wema wako. Thank you, Jesus.
Asante Jehovah.
Jesus.
I worship you. Father, in the mighty name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I lift your people before you.
ninawainua watu wako mbele zako.
We know it is possible.
Tunajua kwamba inawezekana.
With you, all things are possible.
Kupitia kwako yanawezekana.
Any obstacle, any wall, any hindrance, anything that the devil is raising against us,
Kila kizuizi, kila kizuizi, kila ambacho mwovu shetani ameinua kinyume chetu hakitafanya.
it shall not work. We abase every schemes of the devil
Tunazuia nguvu zote za mwovu shetani na kwamba tunatangaza inawezekana, inawezekana.
and we declare it is possible. It is possible. Our marriage will stand.
Ndoa zetu zitasimama, inawezekana.
It is possible. Our children will go through school.
Watoto wetu watasoma, inawezekana.
It is possible. This disease will not kill us.
Ugonjwa huu Haitatuua.
It is possible.
Inawezekana.
We will make it in this land.
Tutafanikiwa katika mji huu.
We will make it in this land. It is possible.
Tutafanikiwa katika mji huu. Inawezekana.
This church will stand.
Kanisa hili litasimama katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. We believe and pray.
Tunaamini na kuomba.
And the church said, And the church said, Amen.
Amen.
God bless you. God bless you. Tuweze kuketi. Tupigie dada Dorothy makofi. We celebrate you. We celebrate.